Hussein Masanza.
Mambo vipi?
Poa, kwa vizuri.
Niko vizuri sana.
Nimefurahi tunakutana Tanga.
Asante. Mungu ni mwema sana. Nimependeza?
Umependeza.
Mm?
Umeniwahi. Nilikuwa nataka nikwambie umependeza Hussein Masanza.
Kuna bwanga hapa?
Eh?
Kuna bwanga?
Ah, tunaangalia bwanga kama lipo au hamna?
Niambie Jeni.
Ah, kwanza unatuma salamu kwamba hujavaa bwanga.
Mimi napendeza sana.
Alikamwe.
Sijavaa bwanga na mavazi haya yanaonyesha kabisa kwamba mimi najua kupangilia kodi vizuri.
Sawa, umeshuhudia tuzo, wameondoka watu hapa wakiwa na tuzo zao, lakini pia kwa nyinyi wa Singida Big Stars alikuwepo Bruno, lakini ameingia pia kwenye kikosi bora cha msimu 2022 2023. Kwa hiyo nyingine amekosa, lakini pia Benedict Haule alikuwa anagombania katika kipa bora, lakini kwa bahati mbaya haijawa kwake. Naweza nikasema hivyo, atajipanga kwa msimu ujao kama vile ambavyo tumeweza kuzungumza naye. Niambie, kama wewe ukiwa ni ofisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars, kwenu ni faraja kiasi gani?
Kwanza tunajivunia. Ni kwanza nianze kwa kuipongeza TFF. Nimefanya jambo kubwa sana. Unaona kila siku, kila mwaka unavyoenda linazidi kuwa bora. Mwaka huu limekuwa bora zaidi kuliko miaka iliyopita. Kwa hiyo ni jambo kama hili linatukutanisha wadau wa soka kama hivi ni kitu kizuri. Lakini kuhusiana na tuzo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutajwa, kuingia kwenye vinyang'anyiro hivyo. Unajua ukiangalia kategori zote zilivyo, Benedict Haule amewekwa pale, kuna Manula, kuna Diarra. Vipengele vigumu sana, ni makipa ambao wamekuwa na wakati mzuri sana msimu na misimu iliyopita. Lakini ukiangalia kocha Hans amewekwa katikati ya Nabi, Robertinho. Ni kipengele gumu. Ukimwangalia Bruno Gomes na amewekwa, kuna Mayele hapa, kuna sijui Chama, sijui kuna, unaelewa? Sisi tunatazama hiyo peke yake kama ni ushindi kwa sababu kuna timu 16 zimeshiriki ligi msimu huu na kupata nomination kama hizi sio kitu rahisi sana. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hatujapata tuzo yoyote katika zile kategori ambazo tunagombania, lakini imetupa confidence kuona kwamba tumeanza vizuri na tunaamini hata wachezaji wenyewe, kocha na hali kadhalika amefarijika kuona kwamba ameanza, mchango wake umeonekana. Lakini hatujaondoka mikono mitupu. Bruno Gomes yupo kwenye kikosi bora cha msimu. Hii ni ushindi mkubwa sana kwetu. Ukiangalia ni msimu wetu wa kwanza. Bruno Gomes ni mchezaji ambaye hakuna shaka. Mimi nilikuwa naamini hata kwenye kiungo bora angeweza kuchukua tuzo. Lakini kutokana na tuzo zenyewe zilivyo na ushindani ulivyokuwa mkubwa, unaona ambao walipata pia wanastahili. So ni jambo jema, tunajifunza na naamini limetupa chachu mwakani kufanya vizuri zaidi.
Umezionaje lakini mchakato namna ulivyokuwa?
Ulikuwa fair, ulikuwa mzuri. Hata ukiangalia washindi ambao wametangazwa, huwezi kukuta mtu analalamika kwa sababu unaonekana kabisa wamestahili. Ukiona tuzo ambazo zimeenda kwa kila mtu ambaye amepata amestahili kwa kiasi kikubwa kwa sababu amekuwa na msimu mzuri. Kwa hiyo mchakato ni mzuri na kiukweli TFF wanastahili pongezi.
Mayele na Saido Ntibazonkiza wote wameondoka na tuzo 4-4. Hii inawapa chachu gani nyinyi Singida Big Stars kuweza kupambana kuhakikisha na nyinyi msimu ujao mnatoa wachezaji ambao watakuwa na tuzo nyingi?
Hivi kanuni zinaruhusu kwamba kiatu kile kinaenda kugawana vipi? Yani sijaelewa, nataka nielewe.
Si viwili vile, kila mtu chake.
Kila mtu chake. Nimesikia wanagawana kiatu au wanagawana kiatu au kila mtu cha kwake?
Si viwili umeona? Haujaona? Hujaona pale? Eh? Anaangalia nini koti au?
Afunge vifungo.
Afunge kifungo au?
Kiukweli ni kazi.
Afunge kifungo.
Afunge kifungo kwanza.
Wewe ngoja nini?
Ngoja kusubiri kwanza. Sisi tunajua kwamba mafuta ya alizeti hayana cholesterol.
Ngoja.
Tunachofahamu sisi, alizeti haina cholesterol. Ndugu yetu huyu hapa anatoa wapi mafuta kwenye tumbo? Yaani kwa nini kitambi, wewe unaishi Singida?
Na wanaishi Singida.
Kitambi kinatoka vipi? Aliyakuwa mafuta ya alizeti hayana cholesterol. Au Sheikh Salim.
Alisalim nini? Salimia basi.
Msimu wa kwanza. Top.
Akifunge basi, mbona akipangi?
Subiri basi ngoja. Msimu wa kwanza top 4.
Mbona mfunga kamili?
Tunaenda kimataifa. Tunaingia kwenye nomination kubwa kubwa, kiungo bora, mchezaji bora, golikipa bora, kocha bora, na achaje kupata kitambi ndugu yangu.
Ndio. Hongera kaka. Hongera kaka. Hongera sana.
Asante.
Bana mimi nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza sana Singida Big Stars sana. Sio tu kuwa na msimu bora, isipokuwa mimi naweza kusema wame overachieve. Binafsi naweza kusema wame overachieve.
Kabisa kabisa.
Wanaweza kuwa wana targets nyingi kwamba wamalize top 4 na washiriki michuano ya kimataifa, lakini kwangu mimi it's an overachievement kwa sababu ni ngumu sana kwa timu kutoka kwenye championship na kuingia kwenye msimu wa kwanza na wakafanikiwa walivyofanikiwa.
Nakutana na vigogo.
Lakini unajua ni vitu ambavyo havijaja overnight, unajua yaani kama vitu vimekuja tu ghafla, ni vitu ambavyo vimekuwa invested. Yaani kwa namna ambavyo Singida Big Stars imejiinvest kuleta wachezaji bora, wachezaji wazuri. Unajua ukileta mchezaji ambaye unakuta hata ambao wametangulia kwenye ligi wana miaka chungu mzima wanakwambia bwana tunamtaka fulani yule, mbona hayupo kwetu? Hiyo ni achievement kubwa sana. Kwa hiyo Singida Big Stars kuleta watu kama kina Bruno Gomes, mimi I'm very happy. Unajua Bruno anakuwa nominated kwenye mchezaji bora, sijui kiungo bora. Ni mtu ambaye amefanya makubwa sana katika msimu wake wa kwanza akiwa katika ligi kuu ya Tanzania. Wengi wanafeli katika msimu wa kwanza kwa sababu ya kuadapt mazingira na vitu kama hivyo. So kwa mtu kama yule ambaye amekuja kwa msimu wa kwanza na ameonyesha alichokionyesha, nominations alizopata, magoli aliyofunga, I say hatari. Yaani ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya.
Ana kitu.
Yeah.
Atafika mbali.
Atafika mbali.
Suti umeiona?
Nimeiona.
Bwana ngoja subiri kwanza. Siku zote wanatuambiaga kwamba suti imekaa.
Mara pake.
Koti wapi baba?
Sijapewa ruhusa ya kufanya matangazo ya kibiashara.
Mbagala.
Subutu.
Suruali?
We.
Buguruni?
Vimekuja na ndege vyote hivi.
We, nchi gani?
Vimekuja na ndege vyote hivi.
Uturuki.
Taki.
Unajua umeona hii eh? Uturuki.
Ndio.
Sijatoa lebo.
Ndio. Sasa
Kusudi yani.
Makusudi.
mimi siwezi hayo mambo.
Yake katoa.
Mimi siwezi hayo mambo. Mimi hayo mambo siwezi.
Bana, asante sana ndugu yangu. Asanteni sana.
Sawa.
Kaka, kawaida. Kawaida.
Kachumbari. Kachanganya madesa.
Anasemaje? Anasemaje msemaji? Msemaji
Msemaji kafurahi.
Mimi nina raha ndugu yangu.
Anasema ni faraja kuwa na mchezaji kama Bruno Gomez.
usimkumbatie sasa, usimkumbatie sasa GM wa Mpenja. Huyu ni general manager boss.
Sawa, James Samuel, una kitu gani cha kumwambia Hussein Masanza ikiwa yeye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Singida Big Stars? Bruno Gomez tumemuona katika vipengele pale vitatu, lakini amefanikiwa kuingia katika kikosi bora cha msimu 2022 2023.
Wanafanya vizuri, wamefanya kazi nzuri, timu imepanda daraja, lakini imekuja na somo, imekuja na shule kwenye mambo mengi sana, kwa maana ya kwamba namna ambavyo scouting timu yao ilikuwa kupata wachezaji ambao si tu wageni kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, lakini hata tamaduni la eneo husika ilikuwa ni ngumu. Walikuja wengi nadhani, akatoboa Bruno peke yake. Wale wengine shida haikuwa ni nini? Ya kusema sijui uwezo, talent zilikuwepo, lakini mazingira inawezekana ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kigumu. Walikuwa wana adapt culture mpya hivyo yani. Lakini Singida unawaona kabisa kama maandalizi yao yatakuwa kama ilivyokuwa msimu uliopita, kupata quality player kama walivyoweza kurecruit msimu huu. Season ijayo shughuli itakuwa kubwa.
Na idara ya habari vipi, unaionaje?
Idara ya habari naweza nikasema Rasta anafanya kazi nzuri. Sasa nikimsifia Rasta nimekusifia na bosi wake.
Wa Musa.
Okay. Kijana wangu yule.
Ni Musa.
Manake usije ukaanza kusema sifa sasa anapataje mtu wa chini, mimi mkubwa upo.
Musa.
Idara ikifanya vizuri kwa mtu mmoja basi wote mnafanya vizuri. Singida mpo vizuri kwenye kila kitu.
Shukrani.
Mimi nasema yeah. Singida ni eneo zuri. Hata Jeni si anatoka Singida.
Singida huyu.
Na rangi hiyo.
Saini hapo.
Sawa bwana, mimi Hussein Masanza nikupongeze sana na kila la heri.
Asante sana dadangu. Asante sana dadangu.
Jipange sasa Singida Big Stars kimataifa.
Poa poa. Amina amina.
Sawa.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.